Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Alhamdulillahi, leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa ABALQAASIM Online TV tukiendelea kuangalia kisa chetu pendwa kabisa, kisa kinachotikisa dunia kwa sasa, kinaitwa UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA, na leo tupo katika sehemu ya 71. UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA, leo tupo katika sehemu ya 71. Mniwie radhi sana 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 kwa kuto kukileta kwa wakati jamani, ni kwa sababu ya majukumu tu. Tulikuwa na misafara mbalimbali ya kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tulikwenda zetu Nachingwea, tukatoka hapo hatukupumzika, tukawa tumekwenda Tanga, tukupumzika, tumekwenda Arusha, tukupumzika, tumerudi Dar es Salaam, tukupumzika, tumeenda Zanzibar. Alimradi kwamba tukawa hatuna ule muda wa utulivu na kuweza kurekodi na kukirusha kipindi hiki. Mtuwe radhi sana sana. Komenti zenu wengi nimeziona katika wale waliokuwa na shauri kwamba kipindi kisitishwe au kiendelee. Wallahi wengi mmesapoti kwamba kipindi kiendelee, nami nawaambia sitokisitisha, tutaendelea. Kwa hivyo leo tunaendelea na sehemu ya 71, UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA. Ratiba yetu iko vile vile, lakini tu kuna mambo yameingiliana kidogo. Wakazi wa Kenya tunakuja kwa ajili yenu inshallah taala. Tutakuwepo Kenya hapo tarehe 14, yani Jumamosi inayofuata tutakuwa tayari tumefika Kenya, na inshallah maeneo ambayo tunatakiwa kufikia ni hapo karibu na msikiti wa Anisa. Utapiga simu, utaelekezwa msikiti wa Anisa ulipo ni wapi. Utawasiliana na sisi kwa namba hizi hapa 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Wale ambao kwamba bado hawajajiandikisha kwa dua ya wikaya, wakati ni huu, na namba ya kujiandikisha ya wikaya tayari ilishakuwa hewani. Tutahitaja namba hiyo ili muisikie wakazi wa Kenya. Ndio namba ambayo unaweza ukapiga na ukajiandikisha kwa ajili ya kutaka kuungwa katika wikaya inshallah taala, ambao tunatarajia itafanyika tarehe 23. Mambo ni moto, mambo yako vizuri sana, na tutakwenda kuwaona mayatima kwa ajili ya kuwagaia sadaka mbalimbali ambao nyinyi mtakuwa mmeichangia kwa ajili ya kuchinja wanyama. Nyama ile itapelekwa kwa mayatima, lakini watoto wenu wanaosoma skuli waleteni kwa wingi katika dua hiyo ambao tutakwenda kuifanya dua ya kipekee kabisa wakazi wa Kenya. Na juzi nilikwenda katika kisima cha Mangapwani kwa ajili yenu kwenda kuchukua maji maalum. Tutatengeneza dawa maalum kwa ajili ya watoto wenu wanaosoma maskuli, lakini pia dawa maalum kwa ajili ya watu wazima ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Siku ya tarehe 14 inshallah tutakuwa tumeshaingia katika mji wa Kenya. Baadaye kidogo nitakutajieni namba ambayo watu wa Kenya mnafaa kujisajili, na wale waliokuwa nje ya Kenya, si lazima uwe Kenya tu, uko Dubai, uko Canada, uko Omani, uko wapi, unaweza ukashiriki katika dua ya wikaya katika utaratibu ambao tutakufahamisha hapo baadaye kidogo. Kwa sasa sitaki kutia maneno mengi kwa sababu watu kisa mmekimisi sana. Mimi niseme kwa sasa na tusonge mbele. Katika kusonga mbele kuangalia kisa chetu hiki cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA sehemu ya 71, kwanza tujikumbushe kidogo sehemu iliyotangulia. Tulishia pale ambapo Ozi alimwita Malilo na kuanza kumhoji. Alimhoji nini? Sasa endelea. Ozi alimwambia Malilo, je, nina sababu yoyote ya kukuacha nisikuue? Malilo akasema, utakavyo unaweza kufanya, ila ninachoomba uniruhusu kwanza nikawaone jamaa zangu, maana ni muda mrefu sijui hata kama wananikumbuka kuwa mimi nipo hai au wameshasamehe kuwa nimekufa. Ozi akasema, sijafikia ujinga huo, yaani umenisaliti, umenisingizia kila aina ya mambo, kisha unataka nikusamehe, nikurudishe kwenu? Kumbuka wewe una siri nyingi sana kunihusu, hivyo kukuacha hapa si jambo la rahisi kama unavyofikiria. Malilo akasema, sijawahi kukusaliti wala kuongea mabaya kuhusu wewe. Pamoja na yote ulionifanyia, bado nakumbuka na wema wako pia. Sina la kusema juu yako, ila ukipenda niache huru, hukutaka nifanye utakavyo, na mimi nitatii lolote utakalonifanyia. Kumbuka huyu ni Malilo mwenyewe original. Kule kuna Malilo alitengenezwa kwa ajili ya kutumiwa na Yusuf Shaha. Sasa Yusuf alimtumia Malilo kwa ajili ya kumkandamiza Ozi. Sasa Ozi anajua huyu Malilo aliye mbele yake ndo huyu aliokuwa anamkandamiza. Kumbe huyu ni Malilo mwingine ambaye ndiye mwenyewe, na yule Malilo aliokuwa kwa Yusuf ambaye ndio feki alimkandamiza Ozi. Kwa Ozi chochote anachokifanya anajua anamfanyia Malilo yule aliyemsaliti. Malilo akamwambia, unavyotaka unaweza kunifanyia. Ozi akasema, kwanza nitakupa adhabu Kali sana, nguru mbili wewe usiye na fadhila. Adhabu ninayokupa hutoamini, lakini huo ndo ukweli, kwa sababu nyinyi wenyewe hamwaminiki, nguru mbili. Akasema pili, familia yako nayo haitakaa salama, lazima na yenyewe ikutane na mateso kuliko unaokutana nayo wewe, na huu ni uamuzi wangu na sitarudi nyuma. Adhabu ya kwanza nitakayokupa, nitakufanya bubu, hutaweza kuongea, maana wewe ni mropokaji usiyejelewa, na hiyo kuanzia sasa hutoongea na yeyote. Ndipo Ozi akatoa ulimi wake ambao ulivutika kama ulimi wa nyoka au mjusi. Malilo akajikuta anapanua mdomo mwenyewe, na ule ulimi wa Ozi ukazama kwenye ulimi wa Malilo, akaugonga ulimi wa Malilo. Alipougonga pale pale Malilo akawa hawezi kuzungumza tena, machozi yakawa yanamtoka tu. Ozi akasema, adhabu itakayofuata ni kukufanya kuwa kipofu, hutoona, mpumbavu wewe. Kisha akaita walinzi wakaja, akaja jini mmoja akamwambia, mchukue huyu na umpeleke chumba cha shubka, usimtoe huko mpaka kwa amri yangu. Akachukuliwa Malilo akapelekwa katika chumba maalum kinaitwa shubka, yani kama chumba cha store hivi cha kuhifadhia vitu mbalimbali vya kijini. Wakati Malilo akiwa anatamani kuzungumza, lakini wapi, sauti haitoki. Kila akijitahidi analia tu, hali ambayo hajaizoea, hawezi tena kusema. Ozi aliita askari wake kwenye kikao maalum, akawaambia, hakikisheni hakuna yeyote anayefahamu kuhusu alipo Malilo, na msikubali kuhojiwa na yeyote yule. Msikubali kuhojiwa kuhusu mimi wala kuhusu yoyote. Akawaambia, kama kuna jini yoyote ana shida na nyinyi, basi anitafute mimi mwenyewe. Hapana kukubali nyinyi kuhojiwa. Nikisikia kama kuna askari au mfuasi wangu kajaribu kusema chochote kuhusu mimi, huyo lazima atalipia upuuzi huo. Tumeelewana? Majini wote wakaitikia, kama ulivyoagiza mkuu. Hebu tuangalie na upande wa kina Rashidi kidogo. Dada yake Rashid mauzauza yanamtesa, ndoto aliyoota inamsumbua sana. Mapigo ya moyo yalienda mbio, akajiuliza nini kinataka kunitokea, mbona mtihani huu? Akiangalia saa ilikuwa ni usiku sana. Wewe ambaye ndo kwanza unafuatilia hii, rudi katika sehemu ya 70 utaona huyu aliota ndoto gani na nini kilitokea. Rudi katika episodi ya 70, hapa tupo ya 71. Alipolala kukaribia alfajiri, akaota ndoto nyingine kuwa alikuwa anakwenda sokoni akiwa kabeba kikapu maeneo ya Darajani, soko la kuku, wenyewe wanaita marketi ya kuku. Ndani ya mkoba wake alikuwa amenunua kuku ambaye tayari alikuwa ameshanyonyolewa, na akawa ananunua zagazaga nyingine. Wakati anarudi pale stendi ya shamba ili apande gari za kuelekea Bumbwini, akajikuta yumo ndani ya gari tayari, lakini kama kuna kitu amesahau hivi, akamwomba konda kuwa amsubiri akachukue kitu alichosahau. Aliteremka akarudi hadi aliponunua kuku, akamwambia muuzaji, nimesahau chenji yangu. Mara wakawa kama wanarushiana maneno hivi. Muuzaji akasema, hujasahau bwana. Yeye anasema nimesahau. Mara watu wakakusanyika katika ule ugomvi, wanatupiana maneno. Yule muuzaji anasema, nyinyi watu wa bara ndo mlivyo nyinyi, mnakuja huku mnajidai kwamba mna uaminifu, unakuja hapa unadai umesahau chenji. Umesahau chenji vipi? Yule dada akaanza kupandisha sau bara na Uzanzibari umekujaje hapa? Wakawa wanapandishiana maneno kweli kweli. Wakati waendelea kupandishiana maneno, mara kuna polisi walikuwa wanapita pale wa doria, wakafika na walikuwa na defender yao, wakataka kumtia pingu, wamemkamata dada Rashid, ili wanataka kumtia pingu tu, akakurupuka tena. Kumbuka mwanzo aliota anataka kutiwa pingu akakurupuka, na sasa ameota anataka kutiwa pingu akakurupuka. Nini maana yake? Tutaona mbele ya safari. Akitamaki ilikuwa ni adhana ya alfajiri inaadhiniwa. Kwa kweli dada yake Rashidi alichanganyikiwa. Asubuhi majira ya saa 1 hivi akapanga kurudi kwa Adui Chongo na kumsimulia mikasa inayomkumba. Lakini alipokuwa anajiandaa tayari kwa ajili ya kutoka, kaka yake akaingia ndani na kumwambia, dada, leo insha Allah kuna mahala nataka twende. Yani Rashid anamwambia dada yake kwamba leo kuna mahala nataka twende tukatembee, kwa hiyo naomba usiwe na safari yoyote. Dada yake akasema, sawa, ila safari yako ni saa ngapi? Maana mimi nilikuwa na safari kidogo tu, kuna mahala nataka kwenda kumpelekea mtu mzigo wake, niambie safari yako ni saa ngapi? Rashidi akamwambia, kama hutochelewa basi unaweza kwenda, lakini hakikisha unarudi mapema ili twende hiyo sehemu ninayotaka twende, maana ni sehemu muhimu sana.
Dadake Rashidi alijiandaa akatoka, alipanda daradara mpaka darajani. Alipofika darajani akachukua daladala nyingine. Kipindi hicho bado hapajafanywa kama hivi sasa kituo kuhamishwa hamishwa. Kwa hivyo akachukua daladala nyingine kwa ajili ya kuelekea Fuoni. Baada ya kushuka kituo alichokikusudia, akajikuta anazunguka tu maeneo yale yale, hafiki anapokwenda, yani kama akapotea fulani hivi, hajui anaenda wapi. Ndipo alipoangalia mbele akaona kuna kitoto cha kike, akakisogelea na kukiuliza, mwanangu, unapajua kwa Adui Chongo? Kile kitoto kikamwambia ndiyo napajua. Akamwambia nielekeze. Yule mtoto akamwambia unapita hapo, unakata hapo, unaingia hapo, unafika kwa Adui Chongo. Dadake Rashidi wakati anakwenda akajikuta ametembea kidogo tu ameshafika kwa Adui Chongo. Lakini alipofika pale akakuta hakuna mtu yoyote anayesubiri matibabu, yani yeye peke yake. Akaingia ndani ili kumwelezea Adui Chongo shida zake. Alipomweleza yanayomsibu, zile ndoto na misukosuko anayoiona, Adui Chongo akachukua dawa maalum akampa na kumwambia, hii unatakiwa uipake mwilini mwako, na hii nyingine utanyunyiza nyunyiza ndani ya chumba chako unacholala, na hata katika mlango wa kuingilia utanyunyiza dawa hii. Alitoka dadake Rashid na kurudi nyumbani ili akafanye kama alivyoelekezwa. Kisha akaambiwa baada ya siku ya tatu urudi hapa. Kumbe yule sasa aliyemkuta kule sio Adui Chongo, ni Shamimu. Alijibadilisha. Kwanza yeye ndo alompoteza, alafu akajibadilisha akajifanya kama ni Adui Chongo, akatengeneza kiofisi cha muda pale. Yule akajua ameingia kwa Adui Chongo, kumbe amekutana na Shamimu, na Shamimu dawa alizompa ni za kumdhuru Adui Chongo na kuwadhuru wachawi wote ambao wanashirikiana na yeye. Akachukua zile dawa dadake Rashid akafanya kama alivyoelekezwa, akaambiwa siku ya tatu arudi. Siku ya tatu akajipanga kurudi tena. Rashidi alitoka, dadake Rashidi alitoka kuelekea kwa Adui Chongo kama alivyoelekezwa baada ya siku ya tatu. Lakini wakati anarudi baada ya siku ya tatu, mwilini mwake alikuwa amejipaka zile dawa. Sasa anakwenda kwa Adui Chongo wa kweli, sio Shamimu tena. Nini kilitokea? Tuachane na huku, tuangalie kidogo na upande wa kina Kindias. Tukio lililofanywa na Garnushi na msafara wake lilimuudhi sana Kindias. Maradhi waliokuwa wanaumwa majini walipona, ila hali haikuwa shwari sana. Kindiasi alitengeneza bwawa maalum, akatia ile dawa ya Sakanjabul Kindias na kuamuru majini wote wakaogelee kwenye bwawa hilo, angalau nafuu ikapatikana. Kindiasi akaamuru Maimuna aletwe mbele yake ili aweze kumhoji. Wakati huo Maimuna yupo gerezani. Maimuna alipofika mbele ya Kindias, Kindiasi alimuuliza na kusema, Maimuna, imekuwaje mpaka umeamua kunisaliti? Maimuna alijitetea sana na kusema, mzee mkuu, mimi sijui chochote, sijawahi kukaa kufanya mpango wote na Mari bin Fatan wala na ruhani yoyote wala na jini yoyote kuisaliti himaya hii. Sijawahi kufanya hivyo mzee. Huu ni mchezo tu nimetengenezewa utugombanishe baina ya mimi na wewe, kwa sababu mimi naonekana niko upande wako sana, hata upande wa kule siko sana. Hivyo mzee, kuwa makini, vinginevyo utajikuta unanionea tu. Kindiasi kama alimuelewa fulani hivi. Ndipo Kindiasi akaamuru aletewe ngozi na kalamu. Alipoletewa akaandika barua kumwandikia Mari bin Fatan. Barua yenyewe ilikuwa inasema hivi: kwako bwana mkubwa Mari bin Fatan, napenda kukujulisha kuwa ujumbe wako umenifikia na ulichomtuma mwanao kimefanikiwa kwa asilimia zote, ila napenda kukufahamisha kuwa lako nimeliona, subiri la kwangu. Mari alipoipata ile barua, naye akajibu kwa kusema, ukweli ni kwamba wewe si kiongozi tena wa himaya hiyo. Wakati wowote nitakuja na kukalia kiti unachokalia. Namalizia taratibu chache tu zilizobakia. Asante sana, naomba ulitambue hilo. Kindiasi ilimuuma zaidi, akawaita askari wake akawasomea majibu ya Mari. Ndipo mmoja kati ya vijana wake akasema, mzee, turuhusu tukamtia adabu. Kindiasi akasema, nawatuma mwende mkaniletee hapa Mari akiwa hai au akiwa amekufa. Kisha akainuka kwa hasira akaingia kwenye kaseri lake. Makamanda wa kijini walikaa kikao, wakachaguana nani na nani ataenda kwa Mari. Walitoka kama majini 10 hivi na zaidi kidogo, wakaelekea maeneo ya ruhani. Huko ni anga lililoko kati ya ozone layer na atmosphere katikati. Waliingia mpaka getini, wakazuiliwa na askari, wakaulizwa madhumuni ya ujio wenu ni upi? Wakasema Tumekuja kuonana na Mari bin Fatani, sisi ni wajumbe kutoka Kindiasi. Wale askari wakauliza, nini dhumuni la ziara yenu hii? Askari wa Kindiasi wakasema, kuzungumza naye kuhusu muwafaka wa maridhiano. Wakawaambia wale askari wakasema, haya, subirini kwanza. Askari waliingia mpaka kwa mzee Mari wakampa taarifa. Mari alicheka sana, kisha akasema, waruhusuni waingie. Walipofika, Mari aliwaingiza kwenye chumba chake maalum, wakawa ni wako wale askari wa Kindiasi pamoja na Mari peke yao. Mari bin Fatani akauliza, ehe, munasemaje nyinyi? Askari akasema, tumekuja kukuteka au kukuua. Mari akacheka, kisha akasema, mnathubutuje? Askari wa Kindiasi akasema, tayari uko chini ya ulinzi, kwa hiyo tunaondoka na wewe hivi sasa. Mari akawaambia, haya, jaribuni ili mimi ni waue, jaribuni, mkishindwa mimi ndio nitawaua muda huu. Askari walichomoa majamvia, wakamkamata Mari bin Fatan, wakamfunga minyororo. Sasa mtihani katika kutoka, kila wakijaribu hawawezi kutoka, hawajui wapi wapitie. Na hivi ndivyo kasri la Ruhani lilivyotengenezwa. Yaani ukiingia humo kutoka inakuwa sio rahisi. Mara nyingi hata ukiotaota hizi ndoto kwamba umeingia kwenye jumba fulani umepotea, hujui pa kutokea, mara nyingi inakuwa umeingia katika majumba haya ya kiruhani, yani umeenda kwenye majini hawa wa kiruhani. Jumba hili limetengenezwa. Mara nyingi hawa makasiri yao yanakuwa ya namna hii, yanakuwa na namna maalumu ya kuficha njia. Ikabidi wale majini watoe ishara kwa Kindiasi. Kindiasi ipo katika himaya yake, wakatoa ishara kwa Kindiasi kwa sababu walikuwa wamefungiana ishara maalum kwamba wakikwama kuna kitu Kindiasi aliambiwa wafanye, yeye atapata ishara yao na atajua namna ya kuwasaidia. Kwa wakatoa ishara kwa Kindiasi. Baada ya taarifa hiyo kumfikia Kindiasi, ndipo Kindiasi alichukua jeshi lingine kubwa na kuelekea maeneo ya Ruhani. Walipofika, askari wa Ruhani walijiandaa kwa vita, ila Kindiasi akawaambia kuwa hamwezi kupigana na sisi, hali mzee wenu tumeshamkamata tayari. Wale askari wakashangaa, wakajiuliza mzee kakamatwa vipi? Wakasubiri ishara ya kutoka kwa Ruhani, hawaoni ishara yoyote. Mzee wao amekaa kimya tu. Ndipo askari wakahisi kwamba pengine ni kweli mzee wao ameshatekwa. Kindiasi akawaambia, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangamiza himaya nzima. Bila shaka mnajua kilichofanywa na Mari bin Fatan dhidi ya himaya ya Kindiasi, na mimi ndo Kindiasi mwenyewe. Sasa basi, atakayetuonyesha njia ya kufika alipo mfalme wenu, huyo ndiye atakayesalimika. Hakuna askari aliyeweza kujua upande wa kule kwa Kindiasi, upande wa kule aliko Ruhani. Kwa nini? Kwa sababu Ruhani lile jambo amelifanya ni siri baina yake na baadhi tu ya askari wachache ambao ni walinzi wake. Kwa hivyo wale askari waliokuta pale hakuna anayejua njia ya kufikia alipo Ruhani wao. Ndipo askari wote wakamwambia, mzee, hakuna anayejua njia hapa, wala hatufahamu chochote unachokizungumzia hapa. Wakati askari wa Kindiasi wameshaweka chini ya ulinzi askari wa kiruhani. Wakati wanaendelea huku kujadili watafikaje pale alipo Ruhani, manake wale ndo wamo ndani hawatoki, wamemteka kweli Ruhani, lakini hawawezi kutoka nje kwa sababu mazingira. Kwa hiyo ndani ya kuingiliki wala nje hakutokeki. Wakati wapo katika hali kama hiyo, upande wa kule kwa Kindiasi sasa alikwenda jini mmoja mpaka kwa Maimuna pale alipofungiwa, akaenda kumpa taarifa kwamba mzee Kindiasi amekwenda kuvamia ngome ya kina Mari na sasa hali inavyoendelea, akaambia Mari amejifungia ndani, hakuna njia ya kuweza kumfikia. Kwa Kindiasi yuko nje na vijana wake wako ndani, hawawezi kufika. Ndipo Maimuna akamwambia yule jini kwamba mpelekee ujumbe Kindiasi, mwambie mimi ninaweza kumfikisha mpaka aliko Mari, kwa sababu hiyo milango na njia zake nazijua, kwa hivyo anitoe hapa. Ikapelekwa kama barua kwa Kindiasi wakati iko kule sehemu za Ruhani. Alipoiona barua ile Kindiasi akaamuru walinzi wa kule wamfungue Maimuna na wamlete mbele yake ili Maimuna aje kuwa msaada wa kumfichua bwana Ruhani. Nini kiliendelea? Tuachane na hapo, tuangalie upande wa kina Sefu na familia yake, na kwenyewe tuweze kuangalia mambo yanaendeleaje. Mzee Juma baada ya kumaliza kunywa chai alitoka nje kwenda kwenye maskani yao.
Moja maarufu sana, ambapo ndipo walipokuwa wanapiga piga stori zao na wazee wenzake. Bas katika mazungumzo yao kuna mzee mmoja akaanzisha stori akasema, jamani mnajua jana mtaani hapa mambo hayakuwa shwari. Mzee Juma alikuwepo pamoja na wazee wengine ambao kama wazee wawili hivi pamoja na mzee Juma wenyewe walikuwa wanga, yani wachawi, ndio wanaoshirikiana. Ila huyu mzee alianzisha mada, yeye sio mchawi. Wazee wengine wakasema, kweli bana, maana hata mimi nyumbani kwangu mke na watoto wangu hawakulala. Yule mzee akasema, unajua mimi kabla ya vurugu hazijaanza niliota kama kuna watu fulani hivi na wajua wanakwanga nje ya nyumba yangu, lakini sasa nilipoamka nimesahau hiyo ndoto, lakini watu hao hawatoki mbali. Alhasiri ni kwamba kila mmoja alikuwa anasema ya kwake. Kijiweni hapo wanapiga stori aliyotokea jana, kwa sababu wengi walishuhudia. Kila mmoja akawa anasema lake kuhusu tukio la jana, huku mzee Juma na wale wachawi wenzake na wao wanasapoti yule mzee, wanamsapoti yule mzee aliyeanzisha mada. Akatoa ushauri, mzee Juma akatoa ushauri. Mzee mmoja akatoa ushauri kwa washauri wenzake, ambaye yeye pia sio katika wale wachawi. Akasema, mimi nadhani kwa tukio lilotokea jana, wachawi sasa wameshazidi, wamevuka mipaka, wanatuona sisi wote maboya, wanatuona sisi wote wa kuchezewa tu. Sasa mimi nashauri, yule mzee anatoa ushauri, anasema mimi nadhani tungetafuta mashehe tukafanya kafara la mji, yani zinguo lile la mji, tukafanya dua kubwa ya watu wetu na mji mzima, ikafanyika kinga hapa ya nguvu, sidhani kama tungechezewa tena. Mzee mwingine akasema, maskani ya wachawi ni pale kwenye ule mti mkubwa pale, dawa yake ni kuukata ule mti, wakatafute sehemu nyingine ya kukaa. Mzee mwingine akasema, hilo nalo neno, hebu tuandaeni mazingira hayo ya kukatwa huo mti kwanza, kisha ndo tuwatafute wale mashehe waje kutufanyia dua. Kwa hivyo tuchangeni pesa, wakataji wapo tu, tukishapata pesa tutawaita wanaokata miti ili waweze kuangusha mti ule, na zitafutwe pesa ili mti sasa ukatwe. Wakakubaliana wachangishane pesa kila mwanakijiji ili ule mti unaodhaniwa kwamba ndio mti ambao maskani za wachawi uweze kukatwa. Usiku wake wachawi walikutana kama kawaida yao, wakajadili yale waliokuwa wakiyajadili, waliokuwa wakijadiliwa pale maskani. Wakaweka listi ya wazee ambao wanaonekana ni vimbelembele wa kufuatilia mambo yao. Wakasema hawa lazima tuwatie adabu. Walikwenda kwa mzee mmoja baada ya mwingine. Usiku ule waliingia ndani, wakawachukua na kuwapeleka kwenye vijiwe vyao vya kichawi. Waliwatesa sana, pamoja na kuwalisha mavitu ya ajabu ajabu na kuwalimisha na kuwatia chale. Kila mmoja alipoamka, baadaye walipoamka wale wazee waliofanya hivyo, kila mmoja alipoamka alijiona mzito sana. Walipofika maskani wakasimuliana tena ndoto ya aina moja. Wakashangaa kila mtu anasimulia ndoto ya aina moja, kwamba nilikwenda sehemu bwana nikajikuta nimekaa kwenye mkusanyiko wa watu. Kila mmoja akasimulia ndoto hiyo hiyo. Ndipo sasa akatokea mzee mmoja kwa jina anaitwa Mzee Makame. Mzee huyo akasema, mshawezwa nyie, njooni kwangu nikupeni dawa ili wachawi wasiingie majumbani mwenu. Mzee Juma na wenzake na wao walikuwepo, walisikia maneno aliyosema Mzee Makame. Ndipo Mzee Juma akaropoka akasema, basi we Mzee Makame, hiyo dawa si ungeanza tu kutugaia sie ambao bado hatujafuatwa na wachawi? Mzee Makame pale pale akamfyonya Mzee Juma, kisha akamwambia, nyoo, nikupe ukaitie gundwe, wakati wewe ndio mwanga mwenyewe, pumbavu wewe, mchawi, kwani nani asiyekujua? Mzee Juma akajibalaguza kwa kuchekacheka na kusema, acha masiara yako bwana Mzee Makame, nigaie mie hiyo dawa bwana, wewe nikajipake, nitumie ile dawa ili niweze kujistiri na wachawi. Mzee Makame akamwambia, unadhani nafanya masiara? Sifanye masiara, nakwambia kweli, wewe mchawi, umetoka bara huko unatuletea uchawi wako hapa wa kibara. Hapa unatujua sisi wenzio, unatuona sisi wenzako mafala, unakuja kututesa tesa tu. Usiku watu hawalali hapa, unakuja maskani kutuchora, kumbe wewe ndo mwanga mwenyewe. Usiku huko unakwenda kubadilika paka, mshenzi mkubwa wewe. Wewe na wanga wenzako wote wapumbavu wakubwa. Na hii maskani mtaiona sumu hii, na mimi nitafanya jambo kwa ajili yenu. Hasa watu wa maskani walikuwa wanajua kama ni maskhara tu, maana huyu mzee Makame anapenda sana utani, hivyo walijua ni katika kutaniana kwao. Mara mzee Juma akawa na panic sasa.
Huku mzee Makame naye anamshambulia tu, akawa anamshambulia kweli mpaka ugomvi ukawa mkubwa. Mzee Juma akainuka kwa hasira na kusema, kama mimi mwanga basi nitakuonyesha mpuzi mkubwa we, huku anaondoka. Mzee Makame akasema, utaonyesha hao hao paka we, mimi uniwezi, nimeaga kwetu, mbwa mkubwa wewe. Mzee Juma akaondoka. Baadhi ya vijana na wazee waliokuwepo pale wakamuuliza mzee Makame, hizi habari ni za kweli? Mzee Makame akawaambia, niacheni kwanza nikapumzike, utakapofika kesho ndo tutaongea vizuri. Naam, usiku ulipofika sasa, mzee Juma na kundi lake walikuja mpaka nyumbani. Kwanza wakajadiliana, wakakaa kikao ili kumjadili mzee Makame. Ndipo wakaamua kuja mpaka kwa bwana Makame. Mzee Makame akiwa ndani amelala na mke wake ambaye alionekana ni mtu mzima. Bwana Makame alistuka kutoka usingizini ghafla, huku akisema, ndo mmekuja eh? Ndo mmekuja kweli? Haya, ni uweni sasa, ila mtapambana na Mwenyezi Mungu wenu. Mara akawa anamuita mkewe na kumwambia, hao wanakuja, hao hao hao, kama mtu aliyechanganyikiwa hivi, hawa hapa. Akawa kama aliyechanganyikiwa. Mke wake aliwaamsha watoto wake na kuwaambia wampeleke hospitali baba yao, labda ni malaria, kwa kuwa ilikuwa usiku, hakuna sehemu ya kwenda kuazima gari, ikawa ni kwa Sefu tu. Hivyo alimgongea Sefu, alifungua, wakamuomba gari. Sefu aliingia ndani ya gari na haikumsumbua sana kwa wakati huu. Alipiga stata mara moja, mara ya pili gari ikaweza kuwaka. Akaenda mpaka nyumbani kwa mzee Makame, wakamkuta anarukaruka kama mtu alichanganyikiwa, anaongea ovyo ovyo tu. Wakamtia kwenye gari. Walipokuwa wanapinda, wakawa wanaenda zao hospitali ya Mnazi Mmoja. Sasa walipokuwa wanapinda ile krosi kwa nyanya pale, wanapinda tu, wakakuta mbwa kama 50 hivi wako pale uwanjani, wakawa wanawabwekea. Wao hawakuwajali, huku mzee Makame anaugulia garini. Gari ilipofika kwa Kisasi, maeneo kwa Kisasi pale Bububu, maeneo kwa Kisasi, gari ilizimika yenyewe. Sefu alishuka na kuangalia, labda ni mafuta, akakuta iko sawa, labda ni maji, akakuta iko sawa. Akachokora chokora kwenye injini, hamna kitu. Mara ikapita gari nyingine nyuma yao. Sefu akaisimamisha, akawaomba msaada. Ndani ya gari kulikuwa na watu wameshajaa tayari. Gari yenyewe ilikuwa ni ndogo tu, aina Premio. Ndipo dereva wa gari akasema, basi mleteni huku huyo mgonjwa pamoja na mtu mmoja, kisha nyinyi wengine mutasubiri mpaka gari yenu itakapokuwa imekaa sawa, na mimi nitampunguza mtu mmoja humu ndani ili tuweze kwenda naye, na huyu mtu mmoja mtakuwa naye hapa. Gari yenu ikipona, basi huyu mtu mtampa lifti, mtamleta mjini. Mgonjwa wenu tutampeleka mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja. Basi ndipo akashushwa mzee Juma, akashushwa mzee Makame pamoja na mke wake. Ikaonekana wao ndio waweze kwenda hospitali pamoja, na wengine walibakia pale pale. Lakini wakati wanamshusha mzee Makame ili aingie kwenye ile gari, alionekana hataki, kama anagoma, lakini kauli yake inatoka kwa mbali, alikuwa anagoma kuingia kwenye ile gari. Bahati mbaya, wakati anakataa kuingia kwenye gari na kauli yake ikawa inakata. Hivyo walimlazimisha kuingia ndani ya gari, walimbeba hadi hospitali ya Mnazi Mmoja, wakamsaidia kumbeba mpaka kwa daktari. Bahati mbaya, kwa kuwa ilikuwa ni usiku, madokta walikuwa wachache, mgonjwa kazidiwa, madaktari na manesi hawana hata habari, wamemweka foleni tu, wanasema msubirini daktari, huku wao wakionekana hawana hata wasiwasi. Mtu mmoja aliyekuwepo kwenye ile gari akasema, ngoja niyasomee maji, labda atapata nafuu. Akachukua maji ambayo yalikuwemo ndani ya gari yenyewe, akayasomea alichokisomea anakijua mwenyewe, kisha akampa anywe. Mzee Makame alikuwa anakataa kwa kupeleka shingo pembeni, lakini mkewe kwa kuwa alikuwa hajui kinachoendelea alimlazimisha mpaka anywe, huku wakiwa wanasubiri kukutana na daktari. Baada ya kunywa tu yale maji, Mzee Makame akaanza kukoroma, hali ikaanza kubadilika, akaanza kukoroma sana, hana kauli. Manesi walivyoona vile ndio wakaanza kukimbizana sasa, wanahangaika na kumshika huku na huku kumpeleka ICU, wakamwekea oxygen. Mara daktari alifika akafanya vipimo, wakamwekea dripu. Baada ya nusu saa Mzee Makame alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Na wale waliomleta kumpa lifti, mke wake Mzee Makame akitoka kuangalia anakuta hawapo, wameshapotea. Na kule kwenye ile gari yao anakuta gari imepona, sasa inataka wanakuja huku mjini, lakini yule mtu aloachwa pamoja naye na yeye hayupo, amekwisha potea. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke, kaa hapo hapo, nitakuunganishia katika episodi inayofuata ili uone je, kitu gani kiliendelea baada ya misukosuko iliyoweza kujitokeza na mambo yanaendeleaje katika himaya mbalimbali za kina Nahir na himaya za kina Kindiasi. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka, huwezi kupata popote kisa hiki mpaka ufike hapa ABALQAASIM Online TV ndo unaweza kupata. Niwakumbushe, kila siku za Jumapili na Jumatano ABALQAASIM anakuwepo katika kituo chake pale wanaita Mbagara Kipati. Mbagara Kipati ndipo ABALQAASIM anakopatikana. Pale ABALQAASIM atakuwa anafanya dua kila Jumatano na kila Jumapili. Dua hizi zinakuwa ni bure kabisa, lakini siku ya tarehe 1 na kuendelea kutakuwa na dua maalum inaitwa siku 10 za matumaini. Hapo tutawafahamisha zaidi ni kitu gani kinaendelea. Kwa sasa endelea kusubscribe. Wale wanaohitaji dawa za miti saba, Khaizarani, Annabati, dawa hizi karibu zitaanza kupatikana nadhani mwezi Januari, kwa sababu mwaka huu naona kama kuna bidhaa zitaachiwa kidogo, zitaingia kwa maji, kwa mujibu wa watu wa maduka walivyotuambia. Kwa hivyo unaweza ukaanza kuweka oda yako 2, 3, 5 mwakani tarehe 1 insha Allahu Taala dawa hizi zitaanza kupatikana kama kawaida. Miti saba ni dawa ya kuondoa siri ndani ya tumbo, lakini Khaizarani ni dawa ya kumfanya mtu aweze kushaini, mtu ang'are muda wote. Lakini vile vile usisahau kuna dawa inaitwa Khaizarani ni dawa ambayo inaondosha hasad na nuksi katika biashara na katika nyumba yako pia. Yani wale ambao kwamba majumba yao kuna mapanya, mapaka, si madude gani yanasumbua sumbua, basi ukiitumia hii Khaizarani itakuondoshea matatizo kama hayo. Wakazi wa Kenya, tarehe 14 insha Allah, kwa mapenzi yake Allah, siku ya Jumamosi tutakuwa tayari tupo Kenya na tutafikia sehemu panaitwa msikiti wa Anisa. Maeneo ya msikiti wa Anisa ndio tutakuwa maeneo hayo. Muhimu ni wewe kuwasiliana na sisi kwa kupiga simu namba hizi hapa. Namba hizo hapo. Kwa wale wakazi wa Kenya humo utaingia WhatsApp, utatumia message, lakini vile vile nitakutajieni namba ambayo ya kujiunga na Wiqaya. Jamani, Wiqaya sio dua ya maskhara. Wiqaya ni dua kubwa mno kuliko mnavyofikiria. Mimi ninachoshauri, kama kuna watu wanahitaji kujiunga kwenye Wiqaya, basi tuwasiliane, hata kama hauko Kenya, uko nje ya Kenya kabisa, uko nje ya Tanzania, uko nje ya mji wa Kenya, uko Rwanda, uko Madagascar, uko Dubai, uko wapi, popote ulipo, unaweza ukajiunga na dua hii ya Al-Wiqaya kwa utaratibu ambao tutakuelekeza. Lakini kwa wakazi wa Mombasa, namba za kuweza kutumia ili uweze kujiunga na Wiqaya, utatumia namba hii. Namba ya kutumia kwa wakazi wa Kenya utatumia namba hii 0716. Wakazi wa Kenya pekee utatumia namba hii 0716 03 65 05, 0716 03 65 05. Jina lake litatoka Ali Mudhar. Ali Mundhar. Utatuma pesa shilingi 1000 ya kujiunga na Wiqaya. Lengo na madhumuni, tunakwenda kununua vitu mbalimbali kupeleka kwa watoto yatima huko huko Kenya, na tutakwenda pamoja, baadhi ya watu tutachaguliwa kabla ya wikaya au baada ya wikaya. Tutanunua vitu hivyo na tutanunua mbuzi kwa ajili ya kafara, kumwaga damu kwa ajili ya kumwomba Mungu atusafishe na kuondolea matatizo yetu, na yale mabalaa tuliofanyiwa na watu wetu walioturoga yatarudi kwao wenyewe. Ndio hikima ya kuweza kufanya jambo hilo. Kwa hivyo utapiga namba 0716 03 65 05, 0716 03 65 05. Hiyo ndo namba kwa watu wa Kenya, mtatafuta kwa namba hiyo ili muweze inshallah taala kujiandikisha na wikaya, dua ambayo sio ya kuiacha. Yani ikipita sasa hivi pengine msitegemee kurudiwa tena dua kama hiyo. Na sasa na tusonge mbele. Na kabla ya kusonga mbele tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo wakapanda kwenye ile gari mzee Juma, mzee Makame na mke wake, lakini mzee Makame alionekana hataki kupanda kwenye ile gari. Bahati mbaya wakati anakataa kupanda na kauli nayo ikawa inakata. Hivyo alimlazimisha kuingia ndani ya gari, walimbeba hadi hospitali ya Mnazi Mmoja, wakamsaidia kumbeba mpaka kwa daktari. Bahati mbaya kwa kuwa ilikuwa usiku, madokta walikuwa wachache, mgonjwa kazidiwa, madaktari na manesi hawana hata habari, wamemweka foleni tu, wanasema msubirini daktari, huku wao wakionekana hawana hata wasiwasi. Mtu mmoja aliyekuwepo kwenye ile gari akasema ngoja niyasomee maji. Akachukua maji ambayo yalikuwemo kwenye ile gari akayasomea, kisha akampa anywe. Mzee Makame alikuwa anakataa kwa kupeleka shingo pembeni, lakini mkewe kwa kuwa alikuwa hajui kinachoendelea alimlazimisha mpaka akanywa, huku wakiwa wanasubiri kuonana na daktari. Baada ya kunywa yale maji, mzee Makame akaanza kukoroma sana, hana kauli. Manesi walivyoona vile ndio wakaanza kuhangaika na kukimbizana, wakamwingiza ICU, wakamwekea oxygen. Mara daktari alifika akafanya vipimo, wakamwekea dripu. Baada ya nusu saa mzee Makame alifariki dunia. Sasa na tusonge mbele. Msiba ulipelekwa nyumbani kwa mzee Makame. Hali si shwari, kila mmoja alikuwa anasema lake. Watu walikuwa wanapandisha ovyo ovyo mashaitani kwenye msiba ule, maana walihudhuria vigogo wa kichawi kwenye msiba ule, na kilichotokea ni kwamba kila mtu akawa anaongea yake kuhusu msiba ule. Wengine walisema karogwa, wengine walisema kapatwa na shetani, wengine walisema ahadi ya Mungu. Muhimu ni kwamba ahadi yake imefika tu, tukubaliane kwamba ahadi yake ilikuwa imefika. Baada ya mazishi, baadhi ya watu wakawa wanazungumzia matukio mbalimbali. Nikisema tukubaliane kwamba ahadi yake imefika, ni kwamba iko hadithi sahihi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna akthara man yamutu min ummati ba'da alqada'i wa qudrati bila aini. Mtume anasema wengi katika umati wangu watakufa baada ya kadhaa, yani kadhaa ya Mungu, hukumu ya Mungu na kadari yake. Yani kuna ile kudura kwamba wakati wako umefika na kuna ile hukumu kwamba Mungu ndo ameshahukumu. Sasa Mtume anasema kuna watu watakufa bila ya hukumu ya Mungu, bila ya kadari ya Mungu. Wanakufaje watu bila hukumu ya Mungu, bila ya kadari ya Mungu? Wachawi wanamchukua mtu, nyi mnaona amekufa, kumbe hajafa, ameenda kuchukuliwa maiti aliyekufa siku tatu mbili, amebadilishwa akawekwa sehemu ya mgonjwa wenu. Nyi mkajua mgonjwa amekufa, kumbe ile alokufa sio, amechukuliwa sura tu, mgonjwa wenu yuko salama, anaenda kutumikishwa kazi mpaka ifike ahadi yake ya kuondoka kweli duniani, ndo anaweza akaondoka, vinginevyo atakuwa anateseka tuko. Kwa nyi mtaona amekufa, kumbe hakuna kudura ya Mungu iliyomtangulia, macho yenu ndio anaona amekufa, kumbe tayari kashachukuliwa msukule. Na haya mtayapata kuyajua zaidi kwenye kisa kinachofuata, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mtayajua mengi zaidi kupitia katika kisa hicho. Basi sasa na tuendelee hapa. Muhimu ni kwamba ahadi yake imefika. Baada ya mazishi, baadhi ya watu wakawa wanazungumza matukio mbalimbali yaliyojiri kuhusu ule msiba. Baadhi yao walikumbushana yale maneno aliyokuwa anayasema mzee Juma. Wengi waliamini kuwa mzee Juma alihusika na kifo cha mzee Makame. Watu wakawa na wasiwasi na mzee Juma kwa kuwa anakaa kwa bwana Seif. Hivyo nyumba nzima ya Seifu ilichukiwa. Watu walikuwa hawana imani na akina Seifu, kila mmoja anazungumza lake, mpaka Seifu akapoteza heshima yake. Watoto pia walizuiliwa kwenda kwa bwana Seifu na wakatangaziana kuwa hata wakipewa chochote wasile na wasipokee. Maisha yakazidi kuwa magumu sana kwa bwana Seifu. Seifu ametengwa na kila mtu pale mtaani, lakini wao walijua hawajui sababu ni nini.
Wao walikuwa hawajui sababu ni nini, wao wanaona ni mitihani tu, japo mke wa Seif alikuwa anahisi mitihani hiyo inatokana na mzee Juma, lakini akimwambia Seif, Seif anakuwa mkali sana na kuona mke wake anamchukia tu yule mzee. Hali ilivyozidi kuwa mbaya, ndipo mke wa Seif akamwambia mumewe kuwa ampe ruksa aende kwao kwanza akasikilizie hali mpaka itakapokaa sawa. Japo kwa shingo upande, Seifu alitoa ruksa ya mkewe kwenda kwao. Uhalisia mama wa huyu mkewe Seif kwao kabisa ni Mbwa Maji. Kuna sehemu inaitwa Mbwa Maji huko maeneo ya Kigamboni, Geza Ulole. Ni Mzaramo huyu, wanamuita Mwarabu wa Mbwa Maji. Kabila lake ni Nabahani, aliyechanganya na Uzanzibari kidogo kwa mbali, maana mama yake ni Mzanzibari ambaye ana undugu na mke wa ABALQAASIM Bi Leila. Hivyo mama huyu alikwenda Dar na familia yake, alimwacha Seifu na mzee Juma wakiendelea kupambana na hali zao. Tuangalie kidogo upande wa kina Kindiasi. Maimuna ameletwa kwa Mari bin Fatan akiwa chini ya ulinzi. Kindiasi akamwambia, haya, tekeleza walichoahidi. Maimuna aliutazama ule mlango kisha akanyosha kidole. Kuna maneno akayasema ya kijinijini ambao hakuyafahamu hayakufahamika kirahisi. Mara ukatoka moto mkubwa, kisha ikatokea rangi kama ya kijani hivi na bluu, mara ikatokea kama yale madude wanahitaji yale yanokaa hivi yanozuia, yani mvua ikinyesha yanapita yale madude rainbow wanaita, madude yenye rangi tatu, kijani, njano, sina blue blue hivi. Basi ikatokea kama rainbow, ikawa imekwenda kuzingira mbele yao ghafla. Mara wakaona kuna barabara nyembamba. Maimuna akamwambia, tupite hapa mkuu. Wakati barabara inajitengeneza, majini wote wa kirohani wakainama na kusema, karibu mkuu, salamu mkuu, wakiwa wanapigapiga vichwa vyao chini. Imezoeleka kuwa ikitokea hali kama hiyo, maana yake ni mzee mkubwa, bwana mkubwa Mari bin Fatani anatoka ndani anakuja nje. Kwa hivyo wao wakawa wanaamini kwamba mzee wao ndo anatoka. Kwa hiyo wakatoa ishara ile ile wakimkaribisha mzee wao. Imezoeleka kuwa ikitokea hali hiyo, basi inamaanisha kuwa mzee anatoka. Tena akiwa na hasira, mara nyingi huwa anatoka akiwa na hasira sana. Basi majini wote wakajua leo kimenuka, kujisemea wenyewe, wakajua leo mzee kaudhiwa, sijui nini kinakwenda kutokea. Wote wakiwa wanaamini mzee leo anatoka akiwa na hasira. Upande wa rohani mwenyewe alistuka kuona ile milango imejiachia, akaanza kuongea maneno mengine ya kijini kuashiria kuwa njia zijifunge. Akakuta milango haitaki kufunga. Mara akamwona Kindiasi kwa mbele yake, na huku Mari amewekewa jamvia shingoni mwake. Kindiasi alimsogelea Mari, akaangalia pembeni, anamwona na Maimuna pia amesimama pamoja na Kindiasi. Kindiasi alimsogelea na kumwambia, ujanja wako umefikia wapi? Mari akamuuliza, nani alikufungulia mlango? Mara Maimuna akadakia, ni mimi uliyenisaliti mzee na kunitengenezea kesi. Mari akasema, huna akili wewe, unadhani kukamatwa kwangu kutakusaidia nini wewe? Maimuna akasema, kama kulivyokusaidia wewe ulivyoniingiza kwenye mambo yasiyonihusu. Wakati mjadala unaendelea, ghafla kilisikia kishindo kikubwa, mara giza likatanda. Kindiasi alifungua macho yake makali ambayo yaliwaka kama taa ya treni. Mwangaza ule ulitoka kwa hasira, hivyo uligonga kwenye geti fulani hivi la shaba, na lile geti likajiachia vipande viwili. Maanake hapo sasa Kindiasi ameshakasirika, macho yake alipiga kwa nguvu kwenye geti, geti likajiachia vipande viwili. Hivyo hawakumpata Kindiasi, hawakuona tena kilichoendelea mbele yake. Mari alifanikiwa kutoroka, hivyo hawakumpata tena. Kindiasi alirudi mpaka ujinini na kuamuru Maimuna aachiwe huru, na akatangaza msako mkali wa kumtafuta Mari, Ozi na Fatani, kumtafuta Mari, Ozi, Garnush na Fatani. Mari alienda moja kwa moja kuungana na Ozi pamoja na Fatani mwanawe wakiwa sambamba na Garnush kwa ajili ya kuanzisha mapambano dhidi ya Kindiasi na Nahir. Lakini kwa upande wa Kindiasi walishirikiana na Maimuna pamoja na Artham, maana wao wanaijua zaidi himaya ya Ruhani kwa kuwa ndiko wanakoishi, Ila bahati mbaya iliyopo ni kwamba si rahisi sana majini wakoo tofauti tofauti wakalingana na kuwa kitu kimoja, ila kwa operation maalum, na operation ya hapa ilikuwa ni mikakati ya kimapinduzi tu, ambao watashinda ahadi ni kumuonda madarakani Ozi. Lakini kwa upande wa Ozi naye kama kawaida yake, Ozi ana mipango tofauti na wenzake. Yaani wakipanga jambo la pamoja, yeye anakaa shura nyingine. Ozi ni hatari sana. Hasa Ozi alimwambia Garnushi na Fatani kuwa waende duniani wakamtoe Yusuf wa ukweli, wampeleke kwenye himaya ya kina Nahir ili kumng'oa Yusuf wa kule kwa kuwa kakiuka makubaliano. Lakini Garnushi na Fatani wakasema hicho sio kipaumbele chetu kwa sasa, tumekubaliana tunachokitaka muda huu ni namna ya kupata ushindi wa kutawala kule kwa kina Kindiasi, maana ndiyo himaya pekee inayotusumbua. Makubaliano yetu sio kumtafuta Yusufu wala sio kumweka mbele Malilo. Ozi anataka Yusufu atafutwe, kina Fatani anasema hapana, sasa hivi ni kwenda kujadiliana kumvamia Kindiasi. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuSUBSCRIBE katika chaneli hii kwa sababu kisa hiki huwezi kukipata katika station yoyote, huwezi kukipata sehemu yoyote isipokuwa hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa hiyo nakusihi subscribe na ushare kisa hiki, uwatumie na wengine wapate kujifunza mambo mbalimbali. Mimi nawaomba mtakapokuwa mnasikiza kisa hiki, msisikilize kama story. Angalieni ndoto zinahusu nini, angalieni kumbe majini wanatembeaje, kumbe ukiota anakula kitu fulani kinatokea nini, yaani yale ambayo kwamba unayaona. Kwa mfano hapa Yusuf amezuiliwa miaka mingi, Malilo ametiwa ububu. Je, unafanyaje kuondoa ububu wa kijini? Je, mtu aliyefungiwa siku nyingi aonekane, unafanyaje kumsaidia? Kwa hiyo chukua kisa hiki katika mifumo hii, usichukue kisa hiki kama ni story. Ukichukua kama ni story ndo utabaki kama wale wajinga wengine wanabaki kulaumu kisa gani, kisa kimefanya. Chukua matukio haya yanayofanyika, tunakufunza namna ya ukishikwa na shida kama hizi. Na kama kuna mtu anasema uchawi hakuna, hajarogwa huyo, subiri siku apigwe ndio utajua uchawi ni kitu gani. Wakazi wa Kenya tunakuja kwenu, tuwasiliane kwa namba hizi 07 13 20 50 10. Hii ndiyo namba muhimu kabisa ya kuweza kuwasiliana pamoja nasi ili tukifika hapo Kenya basi tuweze kujua nini kinachoendelea. Tunataka tufanye wikaya, na wikaya kama tulivyosema ni kwamba kuna watoto yatima tutakwenda kuwaangalia, tutawanunulia wengine madaftari kama skuli zimefungwa hizi, kuna watoto hawana madaftari. Tutaongozwa na wenyeji wetu hapo hapo, watatuongoza, lakini ni sadaka yako ndio itakayoyafanya hayo. Sio tu hiyo sadaka tunataka sisi tutumie tu, bali kuwasaidia mayatima, kuwasaidia watu wasiojiweza. Tutachinja mbuzi kama kafara ya kumwaga damu, kumwambia Allah umesema faswali lirabbika wanhar inna shani aka huwal abtar, waliokubugudhi na kukuudhi watakatikiwa endapo tutachinja na kuweza kumwaga damu. Na sisi tunakwenda kuchinja na kumwaga damu ili waliotuudhi na kutubugudhi wakaisome namba. Kumbuka wikaya sio dua ya mchezo. Wakazi wa Kenya na yeyote anayetaka kushiriki, namba ni hizo, tuwasiliane. Lakini ukijiona wewe huwezi kushiriki kwa sababu una wasiwasi na ndugu zako, pengine wao ndo watendaji, tafadhali usiingie, kwa sababu dua hii haitomkopesha mtu. Yaani kama kuna mtu alikuwa ndo anakuroga, iwe mama yako, iwe yoyote atakayekuwa, iwe dada yako, ndugu yako, idua haitokopesha. Tuna mifano mingi sana, nitakupeni baadaye katika klipu zinazokuja ili muone watu walivyodhuriwa na dua hizi baada ya kuwa wao walikuwa wanafanya kuwaroga wenzao. Kwa hivyo nakushauri, kama unahisi kuna mtu wako wa karibu usishiriki, au kama unashiriki ukubali lolote takalotokea, basi ukubaliane nalo. Ndio lengo letu, tunataka watu wafanye hivyo. Sasa basi, namba za watu kujiunga. Unataka kujiunga na dua hii ya Alwiqaya, kwa wale walioko Kenya utatuma pesa yako shilingi 1000 ili tujue idadi ya watu maalum ambao tunataka tufanye nao kazi hii. Kwa walioko Kenya utatuma pesa yako katika namba hii ni 0716 03 65 05, 0716 03 65 05, yani 0716 03 65 05. Hiyo ndio namba ambayo wewe utatuma amana yako. Mna watu wawili, mna watu watatu, watano, waambie na wenzako. Wallahi ni dua kubwa sana ambao wakazi wa Kenya mtaijutia endapo hamtojiunga kwenye dua kama hiyo. Mwenyezi Mungu atubariki, atufanyie wepesi. Episode ya 72 itafuata, msiwe na wasiwasi inshallah taala, mpaka kisa tutakapokimaliza. Tutaanza kisa kingine cha ukipendwa na jini, jiandae na tutaanza kisa kingine cha nafsi mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kwa sasa chukua maji yako karibu na mdomo wako, tufanye dua yetu kama ilivyokuwa ada yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhauful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani, iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani, iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, anayetaka watoto mjalie akthari, muondoshe majuto awe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya mannani, iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, kila mwenye nuksi kun fayakuni ikaondoe nuksi zake. Ya Rabbi, kila mwenye maradhi kun fayakuni ikaondoe maradhi yake. Ya Rabbi, kila mwenye mashaka, wasiwasi, mwenye matatizo mbalimbali katika maisha yake kun fayakuni ikaondoe maradhi yake. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake pake mwilini mwako, Mungu atakusaidia. Jumapili na Jumatano tunakutana ABALQAASIM Dua Center Mbagala Kipati. Unapanda gari ya Mbagala, unashuka kituo kinaitwa Kipati, unasema nataka kwenda kwenye dua kwa ABALQAASIM, utaulizwa watu bodaboda watakuleta. Lakini kesho, yani siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamis inshallah nitakuwepo Tanga, na siku tatu tu wakazi wa Tanga tuweza tukaonana. Siku ya Ijumaa tutakuwa tunavuka boda na kuingia Mombasa rasmi kwa ajili ya kwenda kujiandaa na wikaya, na pale Mombasa tutafikia msikiti wa Anisa. Utawasiliana na sisi kwa namba hizo hapo ili uweze kutufata. Yani hatutakuwa ndani msikitini, bali tutakuwa maeneo ya msikiti wa Anisa. Ukipiga simu hapo utaelekezwa vizuri, au piga namba hiyo ambayo tumekutajia ya kujiunga kwenye wikaya ambao ni 0716 03 05 0716 03 65 05. Utaipiga namba hiyo alafu utaweza kuelekezwa vizuri wa msikiti uko wapi. La msingi tuweze kukutana kwa ajili ya wikaya. Dawa zile za Khaizarani, miti saba, Annabati Munawwara, wakazi wa Kenya zitakuja kwa wingi, wala msiwe na wasiwasi. Baada ya haya tukutane katika episodi ijayo. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.